Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo yanahusu jamii zaidi. Na siku ya leo tupo na mama yetu bwana, ni mama ambaye ana kisa kizito, mkasa mzito ambao aliwahi kukutana nao wakati wa utafutaji. Siku zote mtu yoyote ambaye anatafuta maisha, anataka kupata riziki, lazima akutane na vizingiti tofauti tofauti. Sasa mama yetu hapa bwana ana kisa ambacho ameamua kushare na watazamaji ambao wanamtizama. Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili uendelee kuwa katika chaneli zetu ambazo zinakuletea mikasa na yale ambayo yanajiri kwenye jamii zaidi. Mambo vipi?
Safi, niko poa, sijui nyie.
Upo poa? Habari ya siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kazi inasemaje?
Tunapambana.
Okay, sawa. Nimekufuata hapa kwa ajili tu ya kupata mkasa ambao umesema kwamba unao, unatamani sana kushare na watazamaji ambao wanakutizama. Tunataka tuanze mwanzo mpaka mwisho ili watazamaji waweze kufahamu ni nini, lakini pia tujitambulishe kwa majina unaitwa nani.
Mimi kwa jina langu naitwa Mama Hasani.
Okay, sawa. Ilikuwaje kwaje hadi tukaanza kumiliki joka ambalo linatoa pesa? Ukawa ni mama mjengo, mama mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa akitumia pesa za majini.
Kama nilivyosema kwamba mimi naitwa Mama Hasani, ni yule ambaye nilipata utajiri kwa njia ya kifrimasoni, lakini kwa sasa hivi sipo huko tena. Mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Ngararanyuki. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaishi huku Dar es Salaam. Nilikuwa nawasiliana naye sana kwenye simu. Basi kutokana na nilivyokuwa namwambia kwamba maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu, yeye alinishauri kama rafiki, akaniambia njoo Dar es Salaam. Nikamwambia sasa hata nikija huko Dar es Salaam nitafanya nini? Akaniambia wewe njoo, mimi nitakupa mtaji ambao utakuja kufanya biashara. Kweli nilifurahi, niliwaambia wazazi wangu, wakaniambia sawa, kama amekubali amesema hivyo haina shida. Nikamwambia sasa, nilimpigia simu nikamwambia kuhusu nauli, akaniambia wala usijali, akanikatia tiketi nikaja mpaka jijini la Dar es Salaam. Nilipofika hapa nikamkuta rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa na maisha mazuri. Kwanza alikuwa anamiliki nyumba kubwa. Yaani ni nyumba ambayo ni nzuri. Mimi mwenyewe kwanza mara ya kwanza nilishtuka kuona, kwa sababu nilisoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na hakuendelea, aliishia darasa la saba kama mimi nilivyoishia darasa la saba. Basi kumkuta na ile nyumba nilishangaa, nikamwambia wewe unafanya nini? Unafanya biashara gani? Akaniambia mimi na miliki maduka yangu Kariakoo na ni mfanya biashara mkubwa sana. Lakini nimekuita hapa, nimekuleta hapa kama rafiki yangu kukusaidia ili kukutoa kule kijijini kwenye maisha magumu. Nikamwambia sawa.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka kama 25.
Unatoka kijijini.
Nilikuwa na miaka 25. Basi akaniambia sasa wewe una uzoefu wa nini? Nikamwambia kiukweli sina uzoefu wa biashara aina yoyote. Sababu mimi kama unavyoniona nimetoka kijijini na nimeshazoea kushika jembe. Akaniambia basi mimi nitakufungulia biashara ya duka la nguo. Basi nikamwambia sawa, nitajitahidi. Akaniambia lakini nitakaa kwenye ile duka nitakufundisha mpaka utakavyojua kuuza lile duka. Nikamwambia sawa. Kweli alinifungulia duka la nguo Kariakoo. Nikawa nakaa pale nauza nauza, lakini kutokana na biashara ilikuwa ni ya kwangu sio ya kwake aliyonifungulia, kulikuwa hakuna wateja, mteja ni mmoja mmoja. Basi nikamwambia mbona mimi siuzi? Akaniambia sasa wewe kuwa mpole, kwa sababu mimi ndo nimekufungulia hii biashara na hii biashara ni ya kwako, lazima tuende tukaibusti. Aliponiambia swala la kubusti mimi sikujua anamaanisha nini. Akaniambia mimi nataka tusafiri tuende sehemu. Nikamwambia safari tuende sehemu kwa sababu kiukweli mimi nimelelewa katika familia ya kimaadili ya kidini. Kwa hiyo mambo ya kiushirikina ushirikina mimi nilikuwa siyatambui. Basi akaniambia mimi nataka tuende. Nikamwambia sawa, mimi haina shida kwa sababu mali sio za kwangu. Kwa hiyo hata akikwambia tuende sehemu yote inabidi ukubaliane naye. Nikamwambia sawa. Tukaenda kwa babu mmoja huko Ngende huko. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Ngende. Tulipofika kwenye kile kijiji, kwanza ni kijiji ambacho kina ukame. Yaani ni kijiji unatafuta hata maji ya kunywa unakosa.
Unakosa. Alafu ni kijiji ambacho ni kidogo, lakini kile ukiwaona watu ni yani unaona ni watu ambao wako tofauti tofauti, ambao ni maisha yao ni magumu, magumu sana. Basi akaniambia twende. Tukafika kwenye hicho kijiji, kuna kijumba ambacho kimeezekwa kama na majani. Tukamkuta yule babu. Tulivyomkuta yule babu akasema, akaongea na rafiki yangu akasema, bwana mimi nimemleta huyu hapa babu. Kwanza wakasalimiana, kumbe ni watu ambao wanajuana siku nyingi sana. Akasema, bwana babu, leo nimekuja, nimemleta huyu rafiki yangu nimemfungulia biashara lakini hapati wateja. Basi yule babu akaniambia nyosha mikono yako. Nikanyosha mikono, nilivyonyosha mikono yangu akaniangalia kwenye mikono, akaniambia mbona huyu nyota yake inang'aa, tatizo inatakiwa iwekwe tu sawa. Basi yule babu akaingia kwenye, akatoka pale akapiga kama hatua mbili tatu, akachukua kitu kama chupa. Ile chupa ndani yake akadumbukiza kama kimdudu fulani aina ya mjusi. Ni kidogo, yani ni kidogo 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 sana. Yani kwa macho haya ya kawaida unakiona lakini ukioni vizuri. Akaniambia huyu rafiki yako itabidi aende na hii chupa. Ila hii chupa masharti yake asione mtu yoyote. Kipindi hicho kumbuka kwamba nina miaka 25 lakini na mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Hasani. Basi nikachukua ile chupa, akaniambia hii chupa inabidi uweke dukani, ila asione mteja wala asione mtoto wako. Nikamwambia mimi naishi tu peke yangu na rafiki yangu huyu. Kipindi hicho naishi peke yangu, rafiki yangu kashanipangia nyumba nzima, nakaa peke yangu. Akaniambia hii chupa iweke dukani, inavyozidi huyu hichi kiumbe kinavyozidi kukua, wewe ndio utakavyozidi kufanya biashara. Ni kweli nilivyoiweka dukani, kila siku wateja walizidi kuwa wengi, kwa sababu wateja walikuwa mpaka yani mteja anasimama kuchukua nguo mpaka wewe mwenyewe unasema sijui nimfukuze, maana wateja walikuwa ni wengi wengi wengi. Lakini cha kushangaza, kila siku ninavyoenda kuangalia ile chupa, yule mdudu anazidi kukua. Lakini kutokana na unajua umeshatoka kwenye familia duni, afu unaingia kwenye familia ya kiutajiri. Sidhani kama unatoka kwenye familia duni afu unaingia kwenye familia ya kitajiri ukakumbana na misukosuko yote ukazani kwamba unaiona tu ni ya kawaida, kwa sababu umeshazoea, umeshaziona hela na umeshaona utamu wa hela. Kwa hiyo mimi sikujali, nikaona hicho kitu cha kawaida tu, hata kama huyu mdudu ataendelea kukua mimi haina shida. Lakini cha ajabu, siku moja nilipoingia ndani nilimkuta ile chupa imekuwa kubwa na yule mdudu amekuwa ni mkubwa. Sasa cha kushangaza, yule mdudu ni corporate na nyoka. Nilishangaa, nikasema mbona mdudu mimi huyu, mbona nilipewa mdudu mdogo, mbona sasa huyu amegeuka joka? Sasa lile joka likawa sasa lina kama linataka kutoka kwenye ile chupa, kutokana na mimi yule babu alivyoniambia kwamba hili joka linatakiwa lile. Sasa mimi sikutilia maanani kwamba huyu joka anatakiwa kufanyeje kula. Masharti ya kwanza ndio hicho nilichovunja. Ilibidi nifunge duka, nikimbie kwa rafiki yangu nikamwambia, mbona kwenye ile chupa yule mdudu amekuwa joka, amekuwa ameshabadilika, amekuwa joka. Akaniambia sasa yule anatakiwa ale, umempa nini? Nikamwambia mimi sijampa kitu chochote. Akaniambia yule sasa anatakiwa ale chakula. Nikamwambia nitampa chakula gani mimi ambacho mimi nakijua chakula cha nyoka? Mimi najua labda chakula cha nyoka ni wadudu. Kwa hiyo nikamfungue atoke nje ili aweze kula wadudu. Akaniambia ukimfungua huyo joka, yani kwanza cha kwanza wewe biashara yako itakufa na utarudi maskini, na mimi sitaweza kukuvumilia wewe kukaa na wewe. Itabidi urudi wapi? Kijijini. Na endapo ukifika kijijini hautaishi maisha marefu. Lazima utakufa. Yaani nilichoka. Nilichoka, niliishiwa nguvu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia sasa huyu joka inabidi turudi kwa babu, ila muache huko huko dukani. Ufunga duka twende kwa babu. Basi kamwambia sawa. Tukarudi tena kwa yule babu Kongende. Nikamuelezea, akaniambia si nilikwambia kwamba huyo nyoka anatakiwa kula. Yaani kwanza aliongea kwa ukali yule babu. Akasema nilikwambiaje? Kwani unataka kuvunja masharti? Sasa masharti yako wewe, cha kwanza huyu joka anatakiwa anywe damu. Ndio unaweza kumpoza, vinginevyo wewe hautoishi na hiyo biashara yako itakufa. Na nilikuwa sina biashara moja, kumbuka. Nilikuwa na maduka kama 4.
Na nilitoka pale kwenye nyumba ya rafiki yangu nikanunua nyumba yangu mwenyewe. Yaani mimi kama mimi nyumba yangu yenye thamani ya milioni 700. Mimi kama mimi. Basi nikifikiria sasa mimi nimeshakuwa tajiri, alafu nirudi tena kwenye maisha ya kimaskini. Ikabidi tu nimwambie sawa. Akamwambia sasa hiyo damu nitaipataje? Akaniambia sasa wewe utajua jinsi ya kujua kwamba hiyo damu utaipataje. Lakini ninachoshukuru aliniambia kwamba anatakiwa kunywa damu ya mnyama. Sasa huyo mnyama ni mbuzi, lakini sio kwamba uende ukamnunue. Uende sehemu ambayo ni msituni, msitu mkubwa. Akanielekeza huo msitu, huyo mbuzi ndio utakapomkuta. Na ndio umchukue, yani niwepo peke yangu mimi kama mimi, nisiende na mtu mwingine yoyote. Nilienda kwenye ule msitu nikachukua yule mbuzi, nikavaa roho ya kijasiri, nikamchinja yule mbuzi mwenyewe, nikachukua damu, alinipa kibuyu. Kile kibuyu ndo nilikingia ile damu, ndo kuja kumpa yule nyoka akanywa. Alivyokunywa ile damu, yule nyoka ndo akaendelea kukua, kukua, kukua. Ikabidi tena nirudi nikamwambia nimeshatimiza yale masharti ambayo ulioniambia. Akaniambia sasa huyo joka nataka nimtoe, asikae tena kwenye hiyo chupa, umtengenezee chumba chake mwenyewe, akae kwenye chumba chake kama chumba chake, na hicho chumba chake hatakiwi mtu yoyote kuingia, na wala mtu yoyote, hata kama una msichana wa kazi, hatakiwi kufungua kile chumba, ni mimi tu. Basi nikamwambia sawa. Rafiki yangu akaniambia hata mimi haya masharti uliopewa na mimi pia ninayo, nafanya hivyo hivyo. Tena wewe una bahati umepewa masharti mepesi, kwa sababu mimi mwenyewe masharti niliyopewa ni ya kutoa kafara za watu, lakini wewe umepewa utoe kafara ya mbuzi. Nikamwambia sawa. Lakini nikamwambia mbona naona kama masharti ni magumu, alafu mimi yananishinda, alafu mimi naona kama familia yangu ikija kugundua kitu kama hichi, alafu mimi nitatengwa, alafu kilichokuwa kinaniuma ni kutokana na nilikuwa na pesa nyingi, lakini masharti niliyopewa ni kutokuwasaidia ndugu zangu. Sitakiwi kumsaidia ndugu yangu wa aina yoyote, ila mtu baki natakiwa nimsaidie, lakini ndugu yangu aina yoyote yule sitakiwi. Alafu kilichokuwa kinaniuma, ndugu zangu wanajua kwamba mimi mjini ni tajiri na wanakuja wananiona mimi ni tajiri, lakini kuwapa msaada nilikuwa siruhusiwi kuwapa hata shilingi 1000. Hicho kitu kilikuwa kinaniuma. Nilikuwa namwambia rafiki yangu, sasa mimi haya maisha nitaishi mpaka lini? Akaniambia kama unataka utajiri ndio hivyo, ishi kiutajiri, usiangalie ndugu. Hao ndugu, akawa ananiambia maneno ya kashfa, hao ndugu zako wewe wamekusaidia nini? Kwani hawakukupa mwongozo wa maisha? Kama hutaki niambie. Nikamwambia sawa. Basi niliishi maisha ya lile joka, likaendelea kukua, kukua, kukua mpaka likaja sasa likatawala kile chumba kwa ukubwa. Sasa lilivyoendelea kukua likawa sasa likicheua au yani wewe unaweza ukawa pale dukani lakini usilisikie, linaweza likapiga chafya. Linavyopiga chafya ndio wateja wanazidi kumiminika. Yaani likipiga chafya, mimi kwa mimi nalisikia, lakini kwa wewe mteja kama mteja hawezi kusikia. Basi likawa linamiminika, nikawa nabadilisha magari, nabadilisha, nanunua majumba, nanunua na miliki miela mingi, yani nikawa mkubwa. Lakini cha kushangaza na cha ajabu, yule rafiki yangu siku moja akaniambia, sasa kama pesa umeshika na hizi pesa umezipata kwa njia ya yule babu, sasa inabidi tuende kwa yule babu, kuna masharti ambayo unatakiwa uyafanye mengine. Yani pale tena nilichoka. Nilienda kwa yule babu, nilipofika kwa yule babu akaniambia kama utajiri umeshamiliki, lakini sasa hivi sitakiwi kukupa mimi tena utajiri. Sasa hivi unatakiwa uingie kwenye chama kikubwa kikubwa. Nikamwambia babu, chama gani hicho unachokizungumzia? Akaniambia unatakiwa uingie kwenye chama cha Freemason. Hey. Kipindi hicho mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nakisikia tu hichi chama, lakini nilikuwa sikijui, ila tu nilikuwa nasikia kwamba chama cha Freemason unatakiwa kuua na kafara ya Freemason ni kuua familia yako. Nilimwambia babu, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Akaniambia lazima, na endapo ukikataa utakufa. Basi Kutokana na hivyo tamaa ya hela, unajua katika maisha lazima ukishapata hela yani unakuwa kama na tamaa, yani unaona hapana si na kitu kinachofanya watu mara nyingi wanaogopa kushuka ni umaarufu. Maana nilikuwa nishakuwa maarufu. Kwa mama nani, kwa Masani, duka lake si Masani hivyo. Basi nikamwambia nitafikaje huko? Akaniambia wewe hutokuwa, yani wewe hutokata sijui visa, hutotafuta visa ya kwenda, ila unataka uende Nigeria. Ila wewe utaenda kwa njia ya maajabu. Nikamwambia njia gani hiyo? Akaniambia saa 8 ya usiku kuamkia asubuhi ya saa 8 utajikuta huko Nigeria. Nilishtuka, nikamwambia nitaenda peke yangu au nitaenda na rafiki yangu. Akaniambia utamkuta rafiki yako, ila rafiki yako yeye atatangulia. Nikamwambia sitapanda ndege, maana sijai kupanda ndege, niliogopa mimi sijai kupanda ndege. Akaniambia huwezi kupanda ndege na hakuna kupanda ndege, ila utakavyorudi ndio utapanda ndege. Nikamwambia sawa. Kweli nililala. Ilipofika saa 8 usiku niliona watu wa ajabu mbele yangu wamevaa nguo nyeusi na nyekundu, wamenizunguka kitandani. Niliinuliwa, yani kama nilibebwa, kama mtu kubebwa hivi. Asubuhi nashtuka nimelala kwenye kitanda, niko Nigeria. Nilivyoshtuka nikamkuta rafiki yangu naye yuko amesimama mbele yangu. Nikamwambia mbona mimi huko sipaelewa? Akaniambia sasa tunatakiwa tuondoke haraka sana. Nikamwambia tuondoke tuende wapi? Akaniambia wewe uliambiwaje na babu? Maana sasa yule rafiki yangu alikuwa kama vile ananipelekesha, kwa sababu kweli ukiangalia utajiri niliopata ni kutokana na yeye. Ananiambia kwani wewe babu alikwambiaje? Nikamwambia sawa, mimi sije kuingia kwenye makanisa kama haya au sehemu kama hizo. Ni sehemu gani? Akaniambia twende utapajua. Basi tulienda tu sehemu hiyo, tulikuta ni bonge kama hekalu, kama kanisa kubwa. Yaani sijai kuona nyumba kubwa kama ile. Tulivyosimama pale, yale mamilango yenyewe yalifunguka. Yaani ile milango kabla hujaigusa ilifunguka tu yenyewe. Tukaingia, tulivyoingia niligeuka nyuma nikaona tena ile milango imejifunga, lakini mbele yangu nilikutana na watu ni wengi. Ni wengi. Na kila mtu aliyekuwepo mle ndani alikuwa amevaa pete, mikono yote amevaa mipete na mamikufu, na amevaa nguo nyeusi na nyekundu. Basi rafiki yangu akaniambia twende. Tukasogea mbele. Nilivyosogea mbele niliitwa, nilitajwa jina langu. Mimi hata sikujua kwamba ule baba alijuaje. Akaniambia Mama Hasani njoo mbele. Nikasogea mbele, akaniambia unataka kumiliki utajiri? Umeagizwa na mtu fulani. Nikamwambia je, masharti yako unaweza kuyamudu? Nikamwambia naomba uniambie masharti gani? Akaniambia cha kwanza ni kumpoteza mtoto wako. Nikamwambia hapana, kwa hilo sitaweza. Akaniambia ninachotaka kukuambia ndio hicho, kama huwezi sema. Nikamwambia je, nitampotezaje? Akaniambia hatakiwi kuishi na wewe, ila atakaa mbali na wewe. Ndani ya miezi 6 hutomuona mwanao. Nikamwambia sawa, niko tayari. Akaniambia na lile joka unabidi ulihudumie, usiache kulihudumia kwa chakula, na chakula lile halili pumba, linakula damu.
Na chakula halili pumba, linakula damu. Okay, sawa. Turudi nyuma kidogo Mama Hasani, maana tumeona umetupeleka spidi sana. Turudi nyuma kidogo tuweze kuchanganua kidogo. Umesema ulitoka kijijini, na kijijini ulivyotoka ukaja na kwa rafiki yako moja kwa moja ambaye alikuonea huruma kutokana na wewe ambavyo umesoma naye. Na wakati upo kijijini ni kwamba ndio huko ambako ulimpata Hasani ambaye siku ya leo ndo umezungumzia kwamba ulitakiwa kumtoa kafara.
Ndio nilipompata Hasani. Nilipompata mwanangu Hasani. Nilimpata kijijini.
Vipi kuhusiana na baba yake, ilikuwaje kwaje? Mliachana au ilikuwa?
Babake kama unavyojua wanaume, unaweza ukawa na mwanaume akaukataa ujauzito. Kwa hiyo babake Hasani aliukataa ujauzito wa Hasani.
Wakati upo kijijini na unamsikia rafiki yako kwamba huko mjini anamiliki kiasi fulani ambacho kilikuwa kinakujia kabla hajakupigia simu kwamba uende mjini, lakini pia ni nani ambaye Alikuunganisha naye ni kwamba rafiki yako alikupigia moja kwa moja au ulikuwa na simu ambayo mliwasiliana direct au yeye alikuja kijijini?
Rafiki yangu alikuja kijijini, na kiukweli tu rafiki yangu yule nilisoma naye, kwa hiyo alivyokuwa anakuja kijijini alikuwa haachi kunitafuta, alikuwa anakuja nyumbani. Yaani wazazi wangu kwanza walimfanya kama ni mwanafamilia wetu. Kwa hiyo alipokuja pale nilivyokuwa namuona na maisha yake, anamiliki gari, kana shangaa mbona tumemaliza darasa la 7 wote, kama kuandika jina tulikuwa hatuwezi kuandika majina vizuri. Leo hii mbona anamiliki utajiri, anamiliki gari. Basi yeye nikawa nikiwa namuuliza ananiambia mbona kawaida. Lakini mimi nilivaa ile dhana kwamba sio kila anayesoma kwamba ndo anamiliki utajiri. Anaweza akawa hata hujui kusoma lakini vile vile ukaja ukamiliki utajiri.
Okay, sawa. Wakati rafiki yako anakuja kijijini, vipi alikuwa na mtoto? Lakini pia kama kuna maneno mengine labda alikuwa anakuuliza, anakuambia kwamba mimi nimeolewa au shemeji yako yupo, na wakati anakuja huko alikuwa yupo peke yake.
Kiukweli rafiki yangu alikuwa akipata ujauzito anasema unatoka. Kubahatika kabisa kuzaa mtoto, lakini kila akipata ujauzito na ujauzito wake ulikuwa unafika mpaka miezi 9 unaharibika. Ukifika miezi 9 unaharibika, kwa hiyo hakuwa na mtoto.
Sharti la kwanza la rafiki yako wakati anakukabidhi duka kwamba anakusaidia wewe kama rafiki yangu, umetoka naye kijijini, umeshaingia naye mjini, akwambia nakufungulia duka kwa sababu wewe tumetoka mbali, ni kwamba sharti lipi alikwambia?
Kwanza aliniambia na nimsikilize, nisiwe jeuri. Na pili akaniambia kwamba kila atakachoniambia niwe namsikiliza. Yeye alichoniambia kwamba utajiri, usije ukaona watu wote wanamiliki utajiri ukajua kwamba utajiri ni wa halali. Hicho ndio kilichoniogopesha.
Unahisi alifanya makusudi hadi kukupatia lile duka ambalo baadaye halikuwa na watu wengi tofauti na la kwake, hadi akakupeleka kwa mganga ambaye huyo ndo aliyekuambia kwamba inabidi umiliki hili joka ambalo lilikuwa na kuvutia wateja?
Hakuwa na nia mbaya. Yeye naye alikuwa hata anataka kunikwamua kimaisha, nitoke kijijini niwe na maisha yangu mazuri. Lakini sasa njia aliyokuwa ananipeleka sio sahihi ya kuingia kwenye vyama kama hivyo vikubwa.
Umeshafika kwa mtaalamu na ameshakukabidhi kile kichupa ambacho ndani yake kilikuwa kina mjusi ambaye baadaye akageuka kuwa joka. Kuna masharti yapi ambayo yalikutisha sana wakati anakupatia?
Na masharti yaliyonitisha ni pale kuniambia kwamba ile chupa isionekane na mtu yoyote zaidi yako wewe, na kunitisha kwamba kuniambia kwamba huyu mdudu, kwamba unamuona huyu mdudu atakuwa. Sasa mimi hakuniambia kwamba atakuwa nani. Yeye aliniambia tu mdudu atakuwa, lakini nilivyokuwa namuona ni kama mjusi. Kwa hiyo nikajua labda huyu mdudu atakuwa kama mjusi. Hicho ndo kilichonitisha sana, lakini kutokana na hivyo na umekuja kutafuta mjini, kabidi tu niwe mpole, nimsikilize.
Umesema kwamba mali zako wewe ulikuwa humpatii ndugu yako yoyote wala kumsaidia. Ni masharti ambayo ulipewa na mganga au ndugu yako rafiki yako aliendelea kukazia kwamba hutakiwi kufanya hivi?
Hapana, yale masharti nilikuwa na mganga kwamba sitakiwi kumpa ndugu yangu chochote. Hata awe na wakati mgumu kiasi gani, hata akiwa hospitali amelazwa, sitaki kumsaidia.
Na vipi kuhusu yeye, alikuwa anawasaidia?
Na yeye pia alikuwa hasaidii, isipokuwa tu alikuwa anakuja kijijini, akishakuja kijijini pale kujionyesha kwamba yeye yuko kwenye hali gani, ni tajiri, anaondoka. Na hakuwahi kumjengea mama yake nyumba. Mama yake pia mpaka sasa hivi ninavyozungumza yuko kwenye nyumba ya makuti. Na ukiangalia na yeye ni tajiri mkubwa, anamiliki majumba, anamiliki magari, lakini cha kushangaza yeye hajawahi kumjengea mamake hata kile kibanda cha rumu 2, hajawahi. Mamake anaishi maisha magumu. Na yeye alipewa masharti kwamba asimsaidie hata mama yake, ila kwenda kumuona akamuone tu.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na majirani ambao walikuwepo kijijini wakati rafiki yako anakuja kijijini, hayupo kwenye hali nzuri, anakuja na gari, lakini pia hatoi msaada wowote. Maneno ya majirani yalikuwa yanaafiki vipi?
Maneno ya majirani, unajua kijijini kama kijijini hili swala la Freemason huwa hawalitambui. Kwanza hawalijui. Ila wao wanajua kwamba huyu katafuta pesa kwa njia ya ushirikina. Kwa hiyo wanajua kwamba huyu mtoto gani anapata hela za kishirikina, hizo si hela za kichawi. Kwa nini anashindwa kumsaidia hata mama yake? Basi hata mamangu naye pia alisikia hivyo, lakini Mimi ndo nilimlilia msima mama, nikamwambia mama, usipende kusikiliza maneno ya watu. Yamkini wewe hujui kwamba huyu mtoto ana nini ndani ya moyo wake. Yamkini labda hata labda wazazi wake hawakumsaidia chochote. Unajua kuna wazazi wengine wanaweza wakamzaa mtoto lakini kumpa yale malezi yanayotakiwa hakuna. Na mtoto anakuja akiwa mkubwa anakuja kulipiza kisasi. Basi nikamwambia labda huyu mama yake labda na baba yake hawakumlea kwa sababu wazazi wake kiukweli walikuwa wanakunywa sana pombe. Kwa nikasema labda inawezekana mama, kawa namwambia mamangu hawa labda hawasaidii wazazi wake. Kutokana hata hivyo mama, ukifikiria huyu mtoto amekuwa katika mazingira magumu ya kuombaomba, baba anakunywa pombe, mama anakunywa pombe. Sasa kwa nini hawasaidii na wakati kipindi cha nyuma alivyokuwa mdogo wazazi walikuwa hawamsaidii? Mimi nilivaa ile zana.
Wanasemaga kwamba mzazi hatupwi, lakini pia mzazi lazima asaidiwe kwa njia yoyote ile, kwa sababu yeye ndo aliyekuzaa. Wakati hayo yote yamejitokeza kwamba rafiki yako amsaidii wazazi wake na wewe pia ulikuwa usaidii wazazi wake, kafika kipindi chako nawe pia uweze kuwasaidia wazazi. Waliwahi kuungana wazazi wa binti wa rafiki yako na wazazi wa kwako kwa ajili tu ya kukuambia, au maneno yapi ambayo yalikuwa yanakuumiza sana ukiyasikia kutoka kwa wazazi wako?
Yaani kilichokuwa kinaniuma ni pale mamangu kunipigia simu na kuniambia kwamba analala njaa. Yaani hicho kitu kilikuwa kinaniuma sana. Na ukifikiria mimi mamangu amenilelea katika mazingira magumu sana. Anaokota kuni, anauza ili mimi niweze kula. Alafu leo hii namiliki hela alafu nashindwa kumsaidia mamangu. Na babangu analima vibarua ili mimi niweze kuishi maisha ya nani ya utotoni mpaka kufika darasa la 7, mpaka kujua kwamba kuna kupanda gari na kuja Dar es Salaam, afu nashindwa kumsaidia. Ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa naingia ndani nalia, lakini sasa nitafanyaje? Lakini cha kushangaza nilivyokuwa naingia ndani nalia, nashangaa nikifu ile nanyenyua kichwa nakuta mtu ananiambia unalia nini? Wewe si umetaka utajiri, kwa hiyo inabidi uendelee na haya masharti tunayokupa.
Uliwahi kumwambia rafiki yako kuhusiana na hili ambalo ulikuwa unalipitia kwamba hata mama yangu ananipigia simu amelala njaa, hivi hakuna uwezekano wa kuweza labda kubadilisha haya masharti ambayo tumepewa?
Aliniambia mbona wazazi wangu pia na mimi wanalala njaa. Ukiangalia swala la wazazi wako kwamba wamelala njaa, wewe hapa mjini utaishia kuokota makopo. Ndio alichokuwa ananijibu. Kwa hiyo wewe kama umeamua kuwa tajiri, angalia utajiri wako wewe kama wewe. Nikamwambia sasa mimi naona utajiri hauna hata maana kwangu, wala hauna msaada kama nashindwa kuwasaidia wazazi wangu wanalala njaa, si bora tu niendelee kuwa maskini. Akaniambia kama uko tayari kuwa maskini basi turudi kule ukaongee kwamba unataka kuwa maskini, lakini kumbuka ule umaskini uliokuwa nao mara ya kwanza utapigwa mara 100. Ina maana hutakuwa maskini, utakuwa fukara, yani zaidi ya fukara.
Aisee, mpenzi mtazamaji, haya mambo yanatokea baada tu ya kutaka kitu fulani, lakini pia yanajitokeza haya mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Rafiki yako kashakupeleka sehemu hizo, lakini pia umeshaenda kwa mtaalamu na tayari ushakuwa mtu maarufu. Vipi kwa upande wenu, mlikuwa mna mume? Yani mnaruhusiwa kuwa na wanaume?
Hapana, huruhusiwi kabisa. Hiyo ni marufuku.
Kuwa na mume.
Wewe unatakiwa uishi wewe kama wewe.
Na mlikuwa kwa sababu lazima utakuwa labda unajisikia kuwa na mwanaume, mlikuwa mnafanyaje?
Yaani ile ni sijui tuseme kama, kwa sababu mimi naona kama ni nguvu za giza. Yaani kwanza hata wazo la kuwa na mwanaume unakuwa hauna. Wala kuolewa. Na kweli unashangaa unafuatwa na wanaume kwa sababu siku zote hela hufuata kwenye hela. Wanakuja wanaume wenye pesa zao wanataka kukuoa. Lakini unashangaa unaangalia, unaona hapana. Ukikubali kwamba wewe utakuwa maskini. Na endapo ukiwa maskini ule mwanaume hawezi kukutaka tena. Kwa sababu yeye yamkini labda yeye alikufuata kwa sababu ya hela.
Na umesema kwamba rafiki yako alikuwa akipata mimba inafika miezi 9 inatoka. Zilikuwa ni mimba za namna gani? Endapo kama nasema bwana ulikuwa
Zile mimba alikuwa anatoa kafara. Yeye alipewa kwamba awe anapata mimba inatoka. Yeye rafiki yangu alikuwa ana mtu, ana watu, anapata wanaume. Yeye alipewa tu masharti kwamba utatembea na mwanaume lakini ukipata mimba tunaichukua. Pata mimba tunaichukua. Maana mpaka hapo alipokuwa, mpaka mimi nilivyokuwa nimekuja Dar es Salaam alisema kwamba ishachukuliwa mimba 19.
na alikuwa ni mtu maarufu zaidi.
Yaani ni mtu maarufu na alikuwa na hela. Na alikuwa anamiliki nyumba kubwa na sio moja.
Ila tu kuna nyumba moja ambayo alikuwa anamiliki, alikuwa haruhusiwi kabisa kuifungua.
Mmeshaenda kwa mganga kwa ajili tu ya kupata maelekezo mengine, na wewe baada ya kuona kwamba kile kitu ambacho amekupa sasa kimeshakuwa kikubwa, lakini pia umeenda kwa ajili tu ya kupata maelezo ili uweze kujua kabisa unaishi nacho vipi. Kitu gani ambacho kilikutisha zaidi baada tu ya kurudi kwa mganga kwa ajili ya kuona kwamba ile joka sasa limeshakuwa kubwa, lakini pia linaleta mshangao kwa upande wako? Umetoka vijijini na hujazoea kuona vitu vya hatari.
Yaani nilimfuata mganga nikamwambia mimi nataka tu nirudishe, lakini siwezi kuishi na joka. Mganga akaniambia kwanza sasa hivi, alichoniambia kwanza nilivyofika pale kwa mganga nilishangaa sana. Mganga kuniambia umekuja kutafuta nini kwangu? Nikamwambia babu nimekuja, mimi naona nateseka. Yaani nakosa amani kuishi na mdudu kama ule, kwa sababu hebu fikiria tu huyu nyoka tu mdogo unamuogopa. Lakini unashangaa unaingia ndani unakuta joka limejaa chumba kizima. Hivi wewe, yani ilikuwa sio hali ya kawaida na ilikuwa ni hali ya kutisha. Nikamwambia babu mimi nataka lile joka nilirudisha. Akaniambia kwanza nimeshakwambia kwangu uondoke. Wewe hauko tena kwenye himaya yangu. Nimeshakukabidhi kwenye himaya ya watu wengine. Kwa hiyo kama unataka nenda kule Nigeria ukawaambie swala hilo.
Kwa hiyo baada ya kwenda kule akakwambia kwamba huwezi tena kupata msaada kwangu kwa sababu tayari nimesha kutoa huko.
Aliniambia kwamba wewe hauko tena kwenye himaya. Tena aliniambia, hakuniambia kama hivi ninavyoongea, aliniambia kwa ukali na alibadilika kabisa. Akaniambia wewe umekuja kufuata nini huko? Nikamwambia babu mimi nimechoka, ninalia machozi yananitoka. Nikamwambia mimi nimechoka, nataka yule joka nimrudishe kwako na niko tayari kwa lolote. Akaniambia nimeshakwambia haupo tena kwenye himaya yangu. Sawa, kama unataka kurudi kwenye hali ambayo ya kifukara, nenda Nigeria kawaambie swala hilo, wala hutopata shida kwamba utalirudisha, litakuja kuchukuliwa.
Wakati huo tayari ishakuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa sana, yani hata ndani kuingia nilikuwa naogopa. Dukani nilikuwa naogopa, yani hata nikifikiria kwenda kufungua lile duka nilikuwa naogopa sana, yani nilikuwa naogopa sana. Yani ni bora ulale na maiti kuliko ulale na joka kama lile.
Kwa hiyo dukani kwako kuna kichumba ambacho uliliweka ile hiyo.
Ambacho hicho chumba hatakiwi kuingia mtu yoyote. Hata kama wewe ni mteja linaweza likawa linapiga chafya wewe usisikie, lakini nilikuwa napata wateja wengi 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 sana. Mpaka wengine wanatoka Kongo huko wanakuja kununua nguo kwangu.
Lakini pia kuna siku gani ambazo ulikuwa linapiga chafya zaidi? Kwa sababu huenda labda kuna siku nyingine linapiga chafya kidogo, siku nyingine linapiga chafya zaidi.
Alikuwa kila siku. Na kila siku nikifungua, hata nifungue saa 5 ya usiku, nilikuwa napata wateja. Kwa hiyo mimi hata nikikaa tu nikisema nipumzike dakika 2-3, ngoja nikafungua, kwa sababu kuna biashara kama biashara unasema mbona nimechelewa kwenda kufungua biashara yangu, nitauza kweli? Lakini mimi nilikuwa sina hiyo. Yaani nikifungua tu lile, yaani nikifungua lile tu geti la dukani na wateja kama 20 nyuma yangu wananifuata.
Hali ya rafiki yako ilikuwa kama ya kwako?
Rafiki yangu alikuwa yuko juu zaidi yangu kwa sababu yeye alikuwa ameshapita nyendo zote hizo. Kwa sababu mimi yeye ndo mwalimu, na siku zote mwalimu lazima awe juu, wewe ni mwanafunzi tu.
Mwalimu ni mwalimu tu, huwezi kumzidi.
Mwalimu ni mwalimu tu, hata kama cheo chake ni kidogo, lakini atabaki kuwa mwalimu. Kwa sababu yeye ndo alinileta mjini na kunifundisha jiji la Dar es Salaam kwamba unatakiwa uwe hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, mpaka mimi nikawa maarufu, nikawa tajiri. Ni kwa ajili yake yeye pia, japo alinipitisha kwenye nyendo ambazo sio sahihi na hazimpendezi Mungu.
Labda huwa mlikuwa mnasikia minong'ono kwa watu kwamba watu ni noma, ni Freemason, wanatumia vitu vya kiuchawi, kwa sababu kutokana na utajiri ambao umekuwa nao, umekuja kwa haraka, umeshakuwa mtu maarufu kama rafiki yako.
Aise, nilishangaa sana ile jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam, hata ukiwa maarufu, hata ukiwa na hela kiasi gani, watu hawakujadili kwamba wewe una hela kiasi gani. Yaani wao wanaangalia kwamba huyu mtu alipatapataje zile hela. Hawaangalii kwamba huyu mtu alikuja hivi akawa hivi. Wao wanachunguza, je, huyu mtu alitoboaje basi. Lakini ingekuwa ni kijijini umepata hela kama zile, lazima watu wangekuwa wananong'ona nong'ona. Nilishangaa sana hili jiji kwa sababu niliona kama hili jiji pia linakubaliana na mambo ya kutafuta kwa njia za nguvu za giza.
Okay, sawa. Lakini pia tukibakia hapo hapo kwenye upande wa hilo joka, Ambalo lilikuwa linakutisha na kila ukiingia tu unakuta chumba limejaa joka tu. Ni kwamba kuna siku fulani ilikuwa linanyong'onyea, labda limekaa katika hali at least ya uvivu uvivu, au limekuwa liko legelege. Ilikuwa ni siku gani? Je, ilikuwa inatokea hiyo?
Ilikuwa inatokea siku moja moja. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Na kumbuka hata lenyewe liko kama binadamu huwa nalo linaumwa. Unaweza ukalikuta saa nyingine limenyong'onyea, linaumwa, haliko sawa. Basi na likinyong'onyea kama hivyo na biashara nayo inakuwa sio nzuri. Lakini sikosi hela, maana kwa siku nilikuwa nauza hela nyingi sana. Na mimi hela nilikuwa siweki kwenye sijui kwenye box kwenye nini. Nilikuwa natafuta kama ndoo ndo nazidumbukiza.
Vipi kuhusiana na kule msituni? Uliendelea tena kwenda kuchukua kwa ajili ya kutoa kafara ya kumpa ile joka damu, kwa sababu umesema mwanzo ulivyoenda kwa yule mganga ukaambiwa kwamba huyu anataka damu na damu nenda msitu fulani ambao ukiingia pale utamkuta mbuzi. Je, uliendelea kwenda au mbuzi ulikuwa unachinja mwenyewe?
Hapana, nilienda. Na kitu kingine kilichokuwa kinanitisha, niliambiwa sasa nisiwe naenda mchana, niwe naenda saa 8 ya usiku.
Na vipi hali ya msituni ilikuwa?
Ilikuwa inatisha, nakutana na mauzauza. Mpaka majini unakutana nao. Sasa utafanyaje? Na pia majini anaona hawa huyu kama ni mwenzetu anakupisha, unaendelea na maisha yako mengine. Sababu ukishaingia kwenye chama kile kama chama kama hicho, we ni jini tu. Hauogopi kitu chochote, yani wanakuwa kama wamekuvisha liroho fulani la kutokuogopa.
Tumezoea kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wana imani fulani za giza. Wanakuwa labda kuna ishara ambayo wanayo, aidha labda wanakuwa wanatumia pete, at least hata kama unaweza kujikinga kutokana na vitu hivyo, wengine wanatumia bangili. Wewe kwa upande wako ulikuwa na kifaa gani ambacho kilikuwa kinakuonesha kwamba au kinakulinda kwa imani hizo za giza?
Mimi nilikuwa natumia pete na cheni.
Hiyo ndio ulipewa na nani? Ulipewa na kule ulikoenda Nigeria au ulipewa na mganga?
Nilipewa Nigeria na pia nilipewa kibuyu. Kile kibuyu watu wote wabaya walikuwa hawezi kusogea. Kwa sababu kuna ushindani. Kuna watu wanakuja kukupima kwamba wewe una nguvu kiasi gani, ambao nao wako kwenye kile kile chama.
Kwa nini mnapima?
Tunapimana kwamba huyu mtu ana nguvu kiasi gani na kwa nini amekubalika kule.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tutakuletea tena part 2 kuhusiana na mama yetu bwana. Tumetoka sehemu aliyokuwa akimiliki joka, lakini pia ameenda zaidi mbele mpaka kufika Nigeria ambako alipokelewa na watu ambao walimtambua kwamba ni Mama Hasani ambaye atakuwa ni mtu tajiri tena baadaye. Ile kuwaje kuwaje, tutamsikiliza tena kwenye part 2. Endelea kusikiliza channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza subscribe.